TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Naam, sasa Prophet Chandaro, kwa masuala haya ambayo yanaendelea, kwanza tu nikuulize, ni mfuatiliaji wa wasanii wa Kimarekani?
Kwanza mimi ni mtu ambaye kwa sababu najua unapokuwa duniani lazima ufuatilie vitu. Yes, mimi kama mtumishi wa Mungu kwenye bara hili la Afrika au hapa Tanzania, lazima pia nifuatilie vitu mbalimbali ili niweze kujua ulimwengu pia unaelekea wapi. Kiukweli, bila kumung'unya mdomo, aisee, Mungu tumrudi, tumgeukie Mungu.
Ndio. Ndio.
Tumgeukie Mungu, unajua kwa sababu gani?
Naam.
Tumgeukie Mungu kwa sababu yani ukiangalia hali ya hewa inavyoendelea inasikitisha sana.
Ndio.
Nikisema tumgeukie Mungu, aisee, tumgeukie Mungu kweli.
Ndio.
Kwa sababu gani? Sasa kwa mambo haya yanayoendelea kwa mwenzetu, yani kwa huyu, nikisema mwenzetu namweka mwenzetu kama mwanadamu mwenzetu. Simweki mwenzetu kwamba ni mtumishi wa Mungu, no. Nikisema mwenzetu namweka kwamba ni mwenzetu kwa sababu yeye ni binadamu kama sisi.
Kama sisi.
Yes. Kwa mfano yanayoendelea duniani, haya yanayoendelea kwa huyu P Diddy, mimi niseme sio mambo mazuri, kwa sababu Qur'ani na vitabu vitakatifu hakuna mahali ambapo panaunga mkono mapenzi ya jinsia moja. Umesikia mtangazaji?
Naam.
Uko pamoja na mimi? Hakuna kitabu chochote cha Mungu kinachounga mkono mapenzi ya jinsia moja, yaani mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke. Lakini tumeona Marekani baadhi ya dini na Papa mkuu wa Roma, papa mkuu kabisa alihalalisha kwamba wanaume nao wapewe uhuru, yaani mwanaume kumtamani mwanaume mwenzake. Mimi niseme tu kwamba huu ni wakati wa mwisho. Niseme tu ni wakati wa mwisho, tumrudie Mungu. Yote ambayo unaona yalitabiriwa kwenye Bible yote yanatimia. Na ni ajabu sana mwanaume kumtamani mwanaume mwenzako na ndevu kama za kwangu hizi. Ndevu kama za kwangu hizi, unamtamani mwanaume mwenzio. Hilo ni pepo, pepo mchafu kabisa. Haya ndio tunakaa tunaomba watumishi wa Mungu yatutoke na yasionekane kwa watoto wetu, kwa sababu hii ni laana. Kilichowaua Sodoma na Gomora ni masuala kama haya haya, mapenzi ya jinsia moja. Haya hayakubaliki, haya ni machafuko, ni dhambi mbaya, dhambi kubwa. Dhambi zinaweza zikaonekana ni nyingi, zipo nyingi, lakini hii ni dhambi ambayo imesimama kama laana. Labda mtangazaji wewe unasemaje?
Naam, kwa jinsi maisha jinsi yalivyo kwa sasa hivi, unapaswa kusema ni laana kwa sababu ni mambo ambayo labda yamekatazwa. Lakini wewe tu kwa ujumbe wako sasa, kwa kuwasa kwa jamii yako,
Yes, mimi niseme tu kwa jamii, labda jamii yangu hii ya Kitanzania na ulimwenguni, wale ambao mnatufuatilia kwenye kipindi hiki, niseme tu kwamba swala la mapenzi ya jinsia moja, hata wewe mama, wewe baba, wafundishe watoto wako ni mabaya. Unajua kuna watoto wetu wengine wanaharibika wakiwa huko maboarding shuleni. Ni Mungu tu anawalinda, ni Mungu tu anawanusuru. Unajua swala hili nataka nizungumze tu kama hivi. Swala hili la ushoga. Unasikia? Limeongelewa pia kwenye Bible. Na kama limeongelewa kwenye Bible, sisi watumishi wa Mungu ndio tusimame mstari wa mbele kukemea vikali. Yaani tusimame makanisani, kwenye mitaa, kwenye masoko, kwenye mikutano, kwenye semina, kukemea mapenzi ya jinsia moja. Na unaona haya yani kama yamefupishwa eti mapenzi ya jinsia moja. Yaani ni hatari.
ngoja tusitoke nje ya mada, turudi pale pale kwa mwenzetu yeye ambaye anayafanya, wewe kwa wewe, kauli yako ni ipi aliyokuwa akiyafanya?
Ndio. Kwa mwenzetu P Diddy. Mimi tu niseme kwa jinsi ambavyo nimefuatilia na wanasema lisemwalo lipo. Kwa kweli adhabu atakayopewa amestahili kupewa adhabu. Kwa sababu gani? Hata Mungu mwenyewe hajahalalisha Mungu hivyo.
Je, ni halali kwa yeye kufanya matukio ambayo kuyafanya?
Kufanya nini? Hilo tukio la P Diddy ambalo limempeleka mahakamani ni halali aadhibiwe kwa sababu sio sawa. Hata vitabu vya Mungu vinapinga. Hata Diamond mwenyewe nimeona kwenye clip fulani hivi wakati anahojiwa anasema kweli si tulifika kweli, lakini yako mambo ambayo yamefanyika ambayo pia hayawezi kupostiwa kwenye mtandao. Nataka niseme kitu kimoja. Nimeona pia watu wengi wanamsema Diamond. Mimi kama nabii siko hapa kumnyoshea mtu kidole. Mimi niko kupinga swala hili la ushoga. Niko hapa kupinga ulawiti pia. Niko hapa kupinga maovu. Niko hapa kusema kwamba P Diddy amestahili adhabu. Kila alichokifanya amestahili adhabu. Kwa sababu unajua iko hivi. Mungu yeye kila unachokifanya, yani kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Unajua iko hivi. Hapa sasa hivi mtu ukiiba kitu usipokamatwa na usipofikishwa kwenye vituo vya kwenye sehemu husika za sheria, hakuna aliyekuona, umepona. Lakini ukikamatwa lazima utapelekwa sehemu ya vyombo vya dola. Lakini kwa Mungu ukiiba au ukafanya dhambi yoyote au ukakosea kitu chochote, hakuna aliyekuona, amekuona Mungu. Wewe unaweza ukajifanya kwamba ukaona kwamba adhabu yako haipo. Na haya yanayoendelea kwa P Diddy, maana yake inaonekana kwamba amefanya muda mrefu sana, inaonekana ni maagano. Ameyafanya haya machafu muda mrefu sana. Sasa imefika wakati Mungu amemweka hadharani. Na niwaambie Watanzania na Afrika na wewe ambao unanifuatilia, chochote unachokifanya kiwe kibaya kiwe kizuri, iko siku Mungu atakuweka kweupe. Kwa makini sana. Yeah, kwa makini sana.
Ngoja.
Yeah.
Umesema kwamba umemsikia msanii Diamond kwenye clip akiongea kwamba alienda, na inavyosemekana kwamba ukiingia kwa P Diddy hutoki salama, na wengi ambao wametoka kwa P Diddy wengi wana mafanikio, ikiwemo kama wasanii mbalimbali wa Kimarekani lakini pia wa Nigeria.
Wewe ndio.
Je, unahisi labda ni kweli mafanikio yale yanatokana na yeye kufanya vitendo hivyo vya mapenzi ya jinsia moja?
Kwa kweli kuhusu mafanikio ya Diamond, mimi sitaki nizungumzie mafanikio kwamba aliyapata kwa njia hii, kwa njia hii. Hilo mimi sijui. Ila nataka turudi kwenye mada, kwenye point. Diamond mwenyewe alikiri kwamba kweli walionana na P Diddy, lakini yule Rukamba ambaye aliongozana na Babu Tale ambaye ndio manager wa Diamond alikiri kabisa kwamba waliongea pale, lakini kuna majira yalifika sasa P Diddy anamwambia producer wake wa studio, waambie hao waje gorofani juu huku. Sasa kumbe inawezekana kwamba kule gorofani kule ndio sehemu ya machinjio, ndio anapochinjia watu kule, ndio anapofanyia maovu yake kule. Sasa walijiongeza, Diamond mwenyewe anakiri hawakuenda kule juu, lakini pia Diamond anakiri kwamba kuna vitu vingine hawezi kuvisema na hawezi kuposti. Sasa mimi sitaki niende moja kwa moja kwamba nianze kusema kwamba yale mafanikio ya wasanii au mafanikio ya Diamond kwamba yamepatikana kwa sababu ya tendo hilo la P Diddy. Hilo mimi siwezi kuunga.
P Diddy alikuwa anayafanya akiwa na akili timamu au kuna kitu kinamsukuma kufanya?
No, P Diddy haya mambo ambayo amewafanyia wasanii wenzake sio yeye, ni maagano Illuminati. Hayo ni maagano ya miungu yake. Ndio maana huwa anawafundisha watu hivi, hakuna madhabahu yoyote ambayo haitahitaji kitu fulani kifanye, kiwe kizuri au kibaya. Kwa mfano, hii madhabahu ambayo inamgharimu sasa hivi P Diddy, naweza nikasema ni watu ambao wamemgeuka. Kwa sababu gani? P Diddy unajua sio mtoto mdogo. P Diddy anatafuta anaenda 60 sasa. Unajua P Diddy sio mtu, sio P Diddy sio lika letu. P Diddy sio kijana. P Diddy ni mtu ambaye tayari niseme anaweza kawa ana wajukuu. Yaani sio mtu wa miaka 40, ameshavuka 40, ameshavuka 50. Sasa tunazungumzia kwamba kumbe haya mambo aliyafanya muda mrefu sana. Sasa imefika kipindi sasa ile ile madhabahu ya shetani ambayo yeye aliiamini tayari imemweka wazi. Na ukiingia mitandaoni kila mtu anamwongelea P Diddy. Mimi niseme tu kwamba Watanzania na watu mlioko Afrika na Marekani na nchi mbalimbali, huu wakati sio wakati sasa wa kumzungumzia P Diddy, P Diddy, P Diddy. Ni wakati sisi tumgeukie Mungu. Yaani ile neno kabisa. Ni wakati sisi tumgeukie Mungu. Haya yaliyotokea kwa P Diddy, P Diddy hayuko peke yake. Kumbuka P Diddy ana wafuasi wake. Kumbuka P Diddy haya mambo aliyokuwa anawafanyia wasanii hakuwa anafanya mwenyewe.
Ana watu wake, maana yake hiki ni kikosi. Ndio maana kama unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, P. Diddy anasema hivi, nikihukumiwa nitaweka mambo hadharani. Maana yake nini? Kuna watu zaidi ya 100 ambao hawa watu na wao walikuwa wanafanya kazi kama walikuwa wanafanya P. Diddy. Haya machafu aliyokuwa anayafanya. Kwa hiyo P. Diddy hayuko peke yake, kwa sababu P. Diddy amewasaidia wengi, si kweli? Na nimeona kuna clip nyingine yule Bieber, Justin Bieber. Unajua Bieber huyu, Mungu amsaidie. Unajua Bieber, Justin Bieber aliwahi kuimba nyimbo za gospel. Umeelewa? Si alijichanganya wapi baadaye akarudi huku upande wa pili. Nafikiri hapo ndo aliishiwa nini? Aliishiwa neno. Unajua saa zingine kinachosababisha watu waingie upande wa pili, anapoona upande wa Mungu huku, unajua upande wa Mungu huku lazima uwe mvumilivu. Lakini upande wa shetani, shetani anaweza kukupa utajiri leo, lakini baada ya muda fulani atataka damu yako, atataka damu ya mwanao, au sasa ndo yale atakutumikisha kwa matendo mabaya kama aliyokuwa anawafanyia P. Diddy watu wenzake.
Sasa unadhani labda sasa hivi kwa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi unadhani inaashiria ujumbe gani kwa wasanii wengine ambao walikuwa wanahitaji labda umaarufu, mafanikio kwa upande wa Illuminati?
Mimi niseme tu kwa wasanii wa Kibongo na Afrika, usije ukachukua gari ya mtu au fedha ya mtu bila kujua hii fedha imetoka kwenye madhabahu gani, kwa sababu bila kupepesa macho inaonekana kabisa madhabahu ya P. Diddy sio madhabahu ya Mungu. Umeelewa? Lakini kwa sababu haiwezekani, kwa sababu nimeona pia kuna wakati alikuwa anasalimiana na Jay-Z, umeelewa? Wakagusana nini? Midomo. Yaani kwa mfano mtangazaji, wewe si mwanamume mwenzangu, kweli mimi nikusalimie mkono halafu tena nikubusu? Hapana jamani, sio sawa, sio sawa, sio sawa shehe, hii laana hii ni laana. Kwa mimi niseme tu kwa Watanzania na Afrika na ulimwenguni kote kwamba hiki ni kipindi ambacho sisi inabidi tumgeukie Mungu. Na haya yaliyotokea kwa P. Diddy, P. Diddy hayuko peke yake. P. Diddy hayuko peke yake, wako maelfu. Na swala hili la ushoga, unasikia, liko kila nchi. Kwani hapa Tanzania hawapo? Unajua hawa watu wanaofanya haya mambo ni watu wakubwa, watu wenye akili, watu wenye knowledge na watu wenye fedha. Ndio wanatuletea machafu na machafuko. Hii haikubaliki kabisa, haikubaliki. Hii haikubaliki. Siwezi kuunga mkono huu uchafu unaoendelea.
Asante sana.
Yes.
Nashukuru.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.